Leo uko wapi? Nasikia sauti sioni sura, uko wapi?
Niko hapa.
Wapi uko?
Hapa.
Unafanya nini juu ya miti?
Wewe, unajua ni vile nimesikia sauti yako nikakuitika. Mimi nakwambia mama Jemo anakuja hapo anasumbua anasumbua. Mtu sio tani yake na nataka umpatie pesa.
Achana na hao mama, achana. Unajua nani? Huyu Binayo amerudi.
Uongo.
Ukweli.
Huyu Binayo mmoja alitoka kwa boma yake na akasema hata wairudi.
Huyo Binayo.
Huyu Binayo mmoja aliwacha bwana yake mpaka na watoto akasema hata rudi.
Amerudi.
Uongo.
Amerudi.
Hey, hebu acha nishuke. Ah, hii ni modo. Ah, hii hii ni modo.
Shuka haraka haraka.
Ah, waja.
Amerudi.
Hebu tuingie tukae hapa mwana. Ni nini hiyo ilirudisha Binayo?
Alisikia ati Leviticus ameleta bibi mwingine. Sasa akaona
Ameleta ama alikuwa anataka kuleta bibi mwingine?
Mimi sijui ni mambo inasemekana alileta.
Hata ingekuwa mimi pia mimi ningerudi. Hey, vile naonanga Leviticus wewe.
Eh.
Kwanza nikimwona pale senda, mishipa imetoka hivi ameshikilia ile pikapiki yake, hata kama ni wewe utarudi kwa.
Eh. Unasema mishipa itakurudisha?
Hey.
Eh.
Sa?
Sasa tukiongelea kwa hiyo mishipa, nilikuwa naomba unisaidie yako na 1,000, nitakurudishia baada ya dakika 10.
Yaani hii story yote ya Binayo umeniletea kwa sababu tu ya 1,000.
Ndio.
Sasa kama unataka 1,000 na inarudi after 10 minutes, si ungoje tu hiyo dakika 10 wa kutumia 1,000.
Lakini sasa unaona hii pesa yako yenye unafaa kunipea ndio inafaa ilete hii pesa nyingine yenye natarajia.
Ai, we wacha ache sasa.
Eh. Sasa unaona huyu aliweka huku kwa status yake WhatsApp na Facebook. Ona sasa hapa inasemaje? Ukiweka 400 inakuitisha ngapi?
10,000.
Ukiweka 600
Anakupatia 20,000.
Mimi nataka hiyo yako 1,000.
So nikikupatia 1,000, yeye anaongezea Fuliza limit yako ikuwe 40,000.
Ndio. Huyu
Ushahidi. Hebu tuone seeing is belief. Ah, tia msemi. Your Fuliza M-Pesa limit is 46,900.
Ndio.
Alimtumia 40,000.
Ndio.
Waja.
Hii ni ushahidi.
Hey, pesa basi zinakusumbua.
Sasa hii yako ndio inanisumbua, ndio inahitaji niongeze.
Ah, pesa yangu isikusumbue kwa sababu hiyo ni kumaanisha pesa yangu inaenda kukunywa maji.
Kwa nini inakunywaje maji tena?
Inakunywaje maji? Nani alikuambia kuna siku M-Pesa ama Safaricom agent watakupikia wakwambia ati wanakuongezea Fuliza limit yako? Fuliza limit yako inaweza kuongezeka na wewe mwenyewe. Aje ukilipa loan yako on time, nayo Fuliza limit yako inaenda ikifanya nini?
Oh.
Iki increase kwa rusungu.
Ikiong.
Ukilipa loan yako on time, Fuliza limit yako itaongezeka. Hapana mtu yoyote. In fact, Safaricom anaweza kukupigia na line moja peke yake ambayo ni 0722 000 000. Kwanza hii namba imeshinda ikikupigia na kukutumia SMS. Unafaa kuiforward kwa 333. Hapo ndo manamba za matapeli zinatumwa zote.
Unasemaje?
Unafaa kuiforward kwa turi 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 aje turi turi turi.
Turi turi turi.
Ndio usisahau. Hawa ni watapeli.
Ndio.
Hata waisaise nje hiyo 1,000 ingekunywa maji.
Eh.
Na mimi ningekuwa mbaya ningekupatia hiyo 1000 na hiyo increase hiyo ya interest iendelee ikimea.
Oye. Na kuchwa.
Na singekuacha hivyo.
Ungeniwacha kwa amani.
Mwana.
To.
Hey, wacha mimi niingie.
Hey.
Hawa wachukuu nione nitawatayarishia nini.
Wacha hata mimi niende nione.
Kabla mamangu hajakuja hapa aanze kunipikia makelele.
Eh, hata maji ya kunywa huwezi nipe yako.
Eh. Ah, ah, wewe ulikuwa ukongwe pesa maji ya kunywa unataka kufanyia nini?
Many unbearable hours later.
Ah, hii carpet sasa nitaitupa.
Tupa niokote.
Eh, habari zenu wa mama?
Ah, Makeni.
Eh.
Nikuulize.
Eh.
Kitanda yako iko na shida?
Kwa nini?
Ah, inapika makelele bwana usiku mzima.
Eh, jiji wa mama kwani amlali? Eh?
Usiku mzima bwana. Ah, aish.
Eh?
Mnasikia hiyo harufu?
Eh? Harufu?
Kuna harufu inatoka kwa hii ploti. Na ni kama harufu ya gas.
Ati gas.
Hiyo ni kazi.
Ni gas.
Hiyo ni kazi.
Ui, kuna harufu ya gas inatoka kwa hii ploti.
Kila mtu angalie kwake.
Kama uko na moto kwako, sima ama wale wa sigara na sigara kubwa msijaribu kuwasha.
Ni nini?
Ingia uangalie kwako. Kuna harufu ya gas.
Sio kwangu.
Wacha niangalie huku kwangu wapi?
Sio kwangu. Sio kwangu haki. Ni kwa nani? Haki harufu inatoka hapa kwa hii ploti.
Ni kwangu.
Ni kwako?
Eh?
Na unatoka hata bila kutoka na hiyo mtungi.
Nitoke naye nilipukia ana huyu.
Ai, angalia huyu, kwani hujui kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kufungua madirisha, hewa safi ingie, alafu unatoka na hiyo mtungi nje.
We, mimi nakwambia gas.
Ai, ulinunua wapi hii gas?
Hii gas nimenunua hapa nje kwa kina Murife.
Murife! Murife!
Hii gas ni mupi hata hajamaliza dakika 10.
Ha?
Haujatumia hii gas?
Wapi?
Hapo ndio shida iko. Si unaona haina seal?
Eh.
Gas ile umeletewa sahi sahi kama ni mpya lazima ikuwe na seal. Otherwise kumaanisha wamejaza kikienyeji kienyeji tu. Hiyo huwezi kujua wamekuwekea nini ndani. Hata labda iko na hot air na sio gas.
Ni nini?
We?
Unauliza ni nini? Wewe.
Murife, Murife, don't run. Murife. Unaona? Anakimbia. Anakimbia kwa sababu anajua ile makosa amefanya. Na ndio kwa maana EPRA wanasisitiza tukae safe mtaani.
EPRA?
EPRA ni nini?
EPRA ni Energy and Petroleum Regulatory Authority. Wanasisitiza kaa safe mtaani. Tukae safe aje? Kumaanisha mahali unaenda kununua gas, hakikisha ni mahali legit ama mahali pamekubalika. Namba 2, ukinunua gas ama tuseme umeletewa delivery hapo kwako, hakikisha iko na seal. Kwa sababu kama haina seal ni kumaanisha iko tamper.
Huyu mama karibu atuue.
Ni wa huyu ama tungekufa vibaya.
Wacha nikwambie, kama sio mimi, sasa sisi wote tungekuwa nyamchoma, nyama choma. Wewe ungekuwa steak, sisi ribs.
Ah, mimi singekuweko. Wewe. Kaeni safe hapa mtaani, sawa sawa?
Ah, huyu lazima tumshtaki.
Lazima tumshtaki.
Mpaka tumshtaki huyu. Hey, jamani. Haki mimi ningekuwa mgeni wa nani? Wewe unajua vile nyumbani kwetu ni mbali. Ningekaa kwa mochari 3 months mkinichangia tu. Eh?
Only buy LPG cylinders from authorized dealers. Regularly check for physical damage to your LPG cylinders, such as a dent and excessive paint peel-off. LPG hoses should be regularly checked for cracks and changed every 5 years. In case of LPG leakage, do not light any matches or switch on lights. Rather, open all windows and doors.
Tomorrow.
Awinja! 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 Awinja!
Hey, ni nini?
Awinja! Awinja, tafadhali nisaidie ile pesa ya chama. Tafadhali Niko na emergency.
Sio tani yako.
Mtoto wangu saa hii amepata accident shule, anataka kufanya surgery. Saa hii saa hii.
Jirani yake jamani, pole yake. Ako hospitali gani?
Sijui, wacha niambie.
Uliza ndo tuandamane yake nikupeleke mwana.
Na ni kweli.
Mwanake sasa hizi ni nini hii asubuhi yote?
Wacha niulize, wacha niulize. Ai.
Ai, jamani.
Halo?
Wewe mama, wacha story nyingi, tuma pesa ya surgery ama mtoto wako akufia hapa kwa line.
Halo?
Naona namba ya mwalimu mwingine.
Niko na namba ya deputy.
Mpigie.
Hello mzazi, niko kwa class, let me call you back.
Call me back, mwalimu ananiambia call me back vitu gani? Nataka mniambie mtoto wangu mmempeleka hospitali gani? Yaani nyinyi mtoto wangu anaenda kufanya surgery na nyinyi maisha yenu inaendelea.
Mtoto yupi?
Kwani mimi niko na watu wangapi kwa hiyo shule? Si ni Omwami tu.
Ah, niko kwa class ya Umami sahii namfunza na mwana hapa mbele yangu.
Teacher, Umwami, Umwami yuko hapo?
Umami, please talk to your mom.
Baba, uko sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Sawa kabisa.
Niko sawa mama.
Aki, poleni poleni. Ai, ni mambo gani?
Bado unataka pesa ya chama? Unaona vile 15,000 yako ingekunywa maji namna hiyo.
Si ndio?
Karata, siku hizi hawa matapeli wanatumia mtindo tofauti tofauti kunasa watu. Safaricom wanashinda wakisema namba kama hizo unaziforward kwa 333. Hiyo namba amekupigia nayo simu, iforward kwa 333. Three three three. Alafu pia karata, Safaricom wanaweza kupigia na line moja peke yake. 0722 000 000.
Ah, haya Winjaki, umenisaidia. Wacha hata nipumzikie kwa hapa kwako.
Mwana. Hata mimi natoka. Uoni?
Eh.
Hata mimi natoka.
Asante teacher. Asante auntie.
Haina neno. Chichanue and take control.
Wa?
Unajua kutoa watu kwa timing namna gani?
Tomorrow for sure.
Awinja, umesikia Manase ame left group?
Ame left group ya blood ama?
Manase amemeza pamba.
Manase amekufa. Wewe wacha bwana, haiwezi kuwa. Manase tumekuwa na yeye hata hapa asubuhi akanisalimia na akaingia pale akakojoa, ndio ile hata mkojo yake jaka huko. Unataka kuniambia Manase amekufa? Babe, hebu kuja usikie maneno.
Ya?
Hai, hapana bwana.
Ni nini hiyo nasikia?
Imagine Otisa ananiambia ati Manase amekufa.
Manase mmoja.
Manase jirani yetu.
Manase wa makelele.
Ati Manase amekufa.
Manase mmoja alisalimia mtoto wa Injili akamshtua na mapua akiabujubuju.
Ndio huyo.
Hey, Manase.
Ai, hapana, mimi sioni kama ni kweli.
Hey, Manase.
Unajua ni kama alikuwa anajua naenda. Ni kama alikuwa ananiambia kwaheri.
Kwa nini?
Kwa sababu mara mingi Manase ile wakati anapitanga anasalimianga tu habari kama ameenda.
Kwa nini? Ni wa kuenda.
Leo, amekaa kata tukachapa gumzo. Akaanza kuniambia vile oh, umepea msichana wenyewe mimba, hata ameanza kutengeza simba nyumbani na shida.
Manase.
Hii DMI yote ni ya nini?
Manase akakupigia hadithi yote.
Anatengeza simba.
Alijua basi anaenda. Hata hiyo simba alitengeneza ni kama alijua atakuwa na wageni.
Ni ukweli yake, amewarahisishia kazi.
Akawatengenezea nyumba.
Lakini Unajua ni hii sio kawaida. Kwa sababu unajua kuna watu wanakaa kukufa. Manase
Manase na hiyo kichwa yake yote kubwa na mapua kubwa.
kuna watu
Hata Manase tulikuwa nasema oxygen kama inaweza kuwa ndio lack of oxygen ndio inaua watu. Manase hawezi kufa. Manase tumekuwa nani kama alijua anaenda. Tumekuwa na Manase juzi kwa Diana. Tumejificha tu mahali huko tunakula maharagwe yetu. Unajua hata yeye ndiye aliniintroduce kwa Noi. Akanitoa kwa Roskoko. Si unajua mimi nilikuwa napenda Roskoko yangu.
Yeye anapenda.
Tuko huko, tumetoka hapo nasikia tumbo yangu inasema pui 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 pui, nashangaa Manase, we pui pui yako iko wapi?
Anyambi.
Anyambi. Alijua, alishikilia akajua ataniambia mbinguni.
Mbele, lakini kama alikuwa anasema goheri kabisa.
Kabisa.
Kifo ni kitu ya ajabu wewe.
Pepe, hii nyundo nimeshika, kwani nani alinifundisha mambo ya kugongerea? Si ni Manase?
Na anagonganga vizuri.
Tumepoteza kikongi.
Lakini tutasema nini? Mapema ndio best.
Vile tu ameitumia mahali mbaya.
Anakimbilia nini? Lakini babe, tuishi. Tuishi hii maisha.
Tuishi.
Maisha ni fupi.
Ni fupi?
Maisha ni fupi mwana.
Tuingie huku ndani tuishi.
Tuishi mwana.
Niishi ndani yako, uishi ndani yangu.
Unajua Manase amekufa wewe.
Acha.
Wewe Babe.
Tuambie Manase pole. Manase.